Habari ndugu Tanzania, karibuni tena katika chaneli yangu. Bwana, ni muda mrefu kidogo sijaweza kushusha madongo kwa sababu fulani fulani ambazo ziko nje ya uwezo wangu nini. Basi siku ya leo kidogo nataka niwaelekeze namna gani ambapo unaweza ukaziona password zako ambazo ulizisave, yani zilikuwa auto saved, lakini ulikuwa haujui au tuseme umezisahau, kwa sababu kuna ile muda mrefu mtu utakuta hujaangalia passwords zako, afu then utakuwa umeisahau bahati mbaya. Hii inazungumzia sana sana inatokea kwa wanafunzi wa chuo, inatokea watu ambao sehemu mbalimbali, ukikuta labda wale watu wa betting, mtu unaingia kwenye upande wa betting umesahau namna ya kulogin, unaenda kwenye say, let's say kwenye masuala ya vyuo, unataka kulogin kwenye account yako ya chuo, unajikuta umesahau password. Sasa leo nataka nikuonyeshe sehemu mbili ambazo password zinakaa kwenye upande wa Gmail na upande wa email. Mfano tukiingia hapa kwenye Gmail, ukitaka kuziona passwords zako zote ambazo zimezisave, moja kwa moja tutaingia kwenye sehemu imeandikwa manage your account. Fika hapo utaacha iload kidogo. Hasa hapa ndo inakuwa ishakuleta kwenye hii nini maelezo ya huku. Sasa utakachokifanya utatafuta neno password. Utatafuta neno password. Yes. Simuona hapa kuna password manager, kuna password personal info. Simuona. Sasa moja kwa moja kitakachotokea hapo sasa, baada ya kuonyeshwa hizo vitu vyote, moja kwa moja utaenda kwenye kuchagua sehemu ambayo unaziona hizi nini, hizi password. Kwa hiyo ndio kama hivyo, utabonyeza sehemu imeandikwa password manager, moja kwa moja itakuleta katika kufungua hizi passwords zako. Sasa kwa mfano mimi na passwords nyingi sana, nyingi sana, nyingi za kutosha mno, nyingi sana, nyingi sana, hizi zote, hizi zote, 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 nyingi sana, nyingi sana. Hizi zote ni passwords ambazo tayari niko logged in. Kwa hiyo ikitokea siku nimesahau my passwords, sasa nikitaka kujua passwords zangu naionaje hiyo password? Kwa hiyo mimi natoka moja kwa moja, let's say naingia katika hii sehemu imeandikwa live.com, live.com, naingia hapo, umeona? Kwa moja kwa moja nikifika hapa passwords ndo hizi hapa ambazo unaona kwenye nukta nukta hapa, hizi ndo passwords. Sasa ili uione hii utabonyeza hicho kisehemu kenye jicho. Ukishabonyeza tu hapo moja kwa moja itakuleta kwenye nini? Itakuleta uzione passwords ambazo zilikuwepo. Na let's say umeona kwenye Gmail ni mbali sana, utarudi utataka kuingia kwenye Chrome, labda unaona kwenye Gmail hujaelewa, unaingia kwenye Chrome. Chrome nayo ni hivyo hivyo, utafika Chrome utaiacha load, itategemea na uzuri wa mtandao wako by that time, then uta click profile. Ukisha click profile unaenda tena kwenye searching yako wewe, ambayo sasa moja kwa moja utaziuliza sasa passwords. Umeona? Google Password Manager kama kawaida inakufungulia pale, ita load, itategemea na uzuri wa mtandao by that time, inakuleta pale pale. Si umeona imenileta pale pale kwa mara ya kwanza. Kwa maana hiyo hapa sasa ndo nakutana tena na password zangu zote zote ambazo zipo. Let's say nataka niangalie hii 88 bet, let's say nilisahau password. Sasa nikitaka kuja kuangalia, umeona, it means namba yangu ya simu iko hapo juu, ambayo hiyo ndio ilikuwa kama username, lakini chini ndio password yangu. Hivyo ni rahisi tu kama hivyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Please subscribe, usisahau kufollow, turn on notification kwa tech tech kama hizi. Nawapenda sana wanangu.